Mawifi, sisi ni wakwe. Wewe kama mkwe unasimamaje kuongoza wakwe zako walioletwa ndani kwako? Kama wifi una deal vipi? Unamuongozaje wifi yako? Au ndo yale muone vile na mkwe hakufunzwa huyu, alafu na jicho lile alilolisema Shaizudin, na kupandisha na kushusha, si ndio yetu? Na nyimbo tunawekeana jicho na kupandisha kikushusha na kuweka kwenye dustbin herere. Unamwimbia nani, mkwe wako au wifi yako? Huo ndio udhaifu wetu, huo ndio udhaifu wetu, na mengi mengine. Wifi yako ana kazi nzuri, anatoka kazini anakwenda, unakwenda, unajua yuko kazini, na mwanamke wewe kila nikija kwako hupo. He, inakuwaje mambo hayo? Ndio mke gani weye? Mawifi zetu hao. Na ndio maana alisema Shaizudin, haya ndio yanoturudisha nyuma kimaendeleo, si ndio? Ndio unyanyasaji wenyewe. Badala ya kukupa nguvu ukafanya, umejiaminisha, unakwenda kwa dhati, unafanya, unarudi, unaleta nyumbani, akupe nguvu ni akiwa na harusi umchangie. Mwanamke gani hakai nyumbani? Mwanamke gani kutwa kwenda? Ukenda huyo kasafiri hayupo. Mumewe, kaka yetu wao babuwe. Pamoja na kwamba ruhusa, lakini hivi ndio jinsi ya kukaa. Hayo ndio madhaifu yetu, tuyatizameni.